Kaniwakilisha mimi kuja kukabidhi. Ilikuwaje yeye mwenyewe kukabidhi huu mzigo, lakini kutokana na majukumu mazito ambayo anayo hakuwahi. Kaniwakilisha kwamba kwa hatua ya mwanzo kawakabidhini bati, na haya mambo mengine ya amplifier na mambo mengine ya mabosati vile vile yumo mbioni kuyatafuta ili kulifanikisha hili jambo, kwa sababu yeye sio kwamba anashughulikia masuala ya majimboni tu, maji, umeme na masuala mengine, lakini hata masuala ya dini vile vile anakuwa anajitahidi kusaidia. Kwa hivyo tumtakieni dua inshallah, ili awe na nguvu zaidi za kuweza kusaidia katika maeneo tofauti.
Atujalie anyanyue zaidi na atufai. Mara nyingi sisi watu wa vijijini huwa tu watu duni, lakini Mwenyezi Mungu kwa mara hii nasema kantupa mtu ambaye ule uduni wetu kanauona ili kutuokoa matatizo yetu ambayo tukwenda tukishitaki mara nyingi, lakini hatupati jibu kwa wale waliopita. Lakini kwa huyu leo tuliye naye Mwenyezi Mungu kantie ilhamu matatizo yetu kuweza kutusaidia kulingana na uwezo wake. Kwanza hilo hatuna budi, Mwenyezi Mungu antie imani na amnyanyue daraja la juu zaidi, ili akipata juu na sisi tutapata zaidi. Tulishtakia matatizo yetu, Mwenyezi Mungu akantia ilhamu, kantutekelezea kulingana na muda ambao hata hatutarajia, mfupi kabisa. Kila mtu alikuwa hana moyo kama jamani nitayapata, lakini Mwenyezi Mungu katufanyia wepesi, tumeyapata kwa vile tumeyapokea kwa moyo wetu mkunjufu, na twaomba kwa Bwana wetu atujalie, anyanyulie daraja na siye tupate zaidi. Kupata kwake ni kwetu sie. Nalosema kwanza, sisi tukiwa wanamsikiti wa Mjananza tumeyapokea hichi alichotupa, na yeye tutakuwa naye bega kwa bega kwa lolote ambalo litakuwa sisi twaliweza kupambana nalo ili tuwe pamoja kulingana na huruma zake. Kwanza nasema na akili yake ambayo kutuonea hapa mwaweza kupita na tukapita. Niseme moja tu hapa, huyu niseme kijana au mwakilishi wetu, nakumbuka siku moja alipokuja kuomba kura, tulikuwa pale penye maskani, tukatoka msikitini tukaenda wapi? Penye maskani ya kwa joto. Akaeleza maelezo mingi, lakini nilichukua moja tu. Alisemaje? Mwakilishi Haruna Ali Suleiman amepewa uwakilishi kwenye jimbo lake, na toka mara hiyo watu hawafanyi kosa, wantilia yeye kulingana na yale matendo yake mazuri ambayo anafanya. Na mimi nawaahidi, mkiwa nyinyi kama nilivyofanya mwenzangu, na mimi naja kwenu munipe kura zenu, nami nitakapofika humo sitafanya kosa kama huyo Haruna alivyokuwa hakosi jimbo, na mimi nataka nsilikose. Tukamwambia kulipata jimbo mkufanya matendo mema. Kwa hiyo na sisi tuahidi kulingana na haya matendo aliyotufanyia, hatufanyi kosa, tutajitahidi na Mwenyezi Mungu atatujalia tuwe pamoja naye, anyanyulie daraja zaidi.
Sasa jamani, mtu kama huyu tukaeni tumuombeeni dua ili kwamba Mwenyezi Mungu amjalie, ampe imani na zaidi na zaidi na zaidi. Na mimi nataka nikwambieni kiukweli wa Mwenyezi Mungu, jamani, tumuoneleeni huruma huyu mtoto. Na mimi na uzuri sasa, huyu kijana yuko peke yake. Utizameni mtu yuko peke yake na alivyojitoa. Ina maana sisi kwamba na tungekuwa na ule mbunge anapiga chapuo, nadhani hili jimbo tungekuwa mbali sana.
Ngoma ende kwa tano
Kwa hiyo tumepoteza miaka 20. Jamani, chonde chonde, tulitizameni kwa makini na tujitahidini.
hatufanyi kosa inshallah.
Wallahi Mwenyezi Mungu anasema mkiwa pamoja na mimi, na mimi nitanusuruni.